Kwa kunipa nafasi na mimi nichangie katika mpango huu wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishauri serikali kwanza tupange kuwawezesha wavuvi kwa kuwapa mikopo, kuwapa zana za kisasa ili basi waweze kwenda kuvuna katika bahari yenye kina kirefu. Na hili ni eneo ambalo sekta ambayo imesahaulika kabisa. Wavuvi tofauti na sekta nyingine, wavuvi ni kama bado hawajapata ule upendeleo wa makusudi wa kutenda kazi zao. Tukifanya hivi tutaongeza kipato cha wale watu, lakini tutainua uchumi wao. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tupange sasa kusitisha uhamishaji wa mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na maamuzi sasa ya kuhamisha mifugo kutoka maeneo ya Ihefu Mbeya kupeleka mikoa ya kusini, hasa mkoa wa Lindi. Mifugo ile sasa imekuwa mingi sana, mingi sana. Sasa nafikiri tupange kusitisha. Sasa tujikite na kuboresha miundombinu ya mifugo iliyopo pale. Tumepeleka ile mifugo, hakuna mabwawa, hakuna marambo, hakuna utaratibu wa wapi nakaa na wapi sky. Sasa kumekuwa na vurugu. Sasa mimi nafikiri kwa tija ya bora ya ile mifugo tupange sasa kuboresha miundombinu ili basi ile mifugo hiyo iwe productive. Hilo litawasaidia sana wale wafugaji. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo tuongeze sasa uzalishaji wa mbegu za mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri shahiri kwamba ukiacha uagizaji wa petroli, basi kitu kingine kinachoagizwa kwa pesa nyingi na nyingi za kigeni ni mafuta ya kula. Sasa bado tunayo fursa ya kuzalisha mbegu hizi za mafuta ili basi tuweze kupata mafuta mengi ya kula ambayo yatapunguza kutumia pesa nyingi za kigeni kuagiza mafuta hayo kutoka nje. Hilo litakuwa ni jambo jema sana. Na tupange pia kuwa sasa na viwanda vyake. Kwa mfano sisi kule kwetu tunazalisha ufuta mwingi, lakini hatuna kiwanda cha kuprocess mafuta ya ufuta. Ni kama tunazalisha kwa ajili ya kusafirisha ufuta ghafi, kitu ambacho kwenye uchumi nafikiri hakiko sawa sawa. Tukipanga sasa mpango wa kuwa na viwanda vya kuprocess ufuta, vitasaidia kupata hayo mafuta, vitasaidia kutengeneza ajira na kuinua uchumi wa watu wale. Lindi leo tumetajwa kama mkoa wa mwisho, tunazalisha ufuta mwingi. Tukiwa na viwanda vikubwa vya kuprocess mafuta ufuta, itawezesha kupandisha uchumi wa watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine nilikuwa nafikiri sasa tupange kuwa na mtawanyo unaofanana wa ujenzi wa viwanda, uwekezaji wa viwanda. Tunajenga viwanda ni jambo jema na tunaenda kwenye uchumi wa viwanda, lakini hivyo viwanda tunaona kama vinajikita sehemu moja. Serikali iangalie uwezekano sasa wa kutawanya, tuangalie kule zinakopatikana malighafi basi na viwanda vijengwe huko. Vitasaidia kutengeneza ajira, lakini vitasaidia kujenga ustawi wa miji na kupandisha uchumi wa watu katika maeneo husika. Hilo litakuwa ni jambo jema sana kwa ustawi wa uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo ningependa kusema ni kuhusu swala zima la uwekezaji. Tupunguze urasimu katika uwekezaji. Bado kuna urasimu mkubwa katika uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi pale kwetu alikuja mwekezaji kutoka Marekani akitaka kuwekeza katika bonde la mto Matandu kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Ni uwekezaji wa zaidi ya dola milioni 50, uwekezaji mkubwa sana. Sisi halmashauri tukajitahidi, tukatoa ile ardhi, tukawashawishi wenye wa serikali za vijiji, tukatoa ile ardhi. Lakini kilichotokea basi alitokea tu dalali mmoja akaanzisha longolongo, mwishoni yule mwekezaji akaondoka, kitu ambacho nafikiri aliamua kuondoka ni kwa sababu ya urasimu. Tupunguze urasimu, serikali ijaribu kufuatilia, tupunguze urasimu ili basi uwekezaji kama ule ungefanyika basi ungewasaidia sana wananchi. Lakini pengine jingine ule uwekezaji wa miradi mikubwa kwa mfano LNG, lakini kiwanda cha mbolea ni jambo jema kama serikali sasa kingeuisha utekelezaji wake. Limekuwa likizungumza, lakini utekelezaji wake mpaka sasa naona ni kama umekwenda kusuasua. Jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusiana na uamuzi wa kuondoa hizi, kupunguza kwanza ushuru wa halmashauri katika yale mazao yanayolimwa na wakulima katika halmashauri kutoka asilimia 5 mpaka Tatu, lakini ule uamuzi wa kuondoa kutotoa ushuru wa korosho umeziparalyze halmashauri zetu. Halmashauri zetu hali ni mbaya sana, na hii inachangia pengine hata kufanya wananchi katika halmashauri uchumi wao kuwa chini na kutajwa kama maskini. Lindi, Mtwara tunazalisha korosho, mwaka jana ushuru ule haukuenda kabisa. Zipo halmashauri zaidi ya 90% ya mapato yake yanategemea ushuru wa korosho. Kwa hiyo hilo nalo serikali liangalie, vinginevyo watu ukisema ni maskini tu inakuwa ni kana kwamba ukuwatendea haki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la maji, tumekuja na mawazo mazuri kabisa ya kuanzisha mamlaka ya maji mijini na vijijini. Ni jambo jema, lakini sasa serikali ipange kupeleka pesa za kutosha. Mheshimiwa, katika jambo ambalo bado linaguswa guswa ni swala la maji. Tuna wakala huyu kwa mfano DDCA wa kuchimba, bado kabisa tunagombana, bado kabisa kazi haijafanyika. Tuongezee wale pesa waweze kuchimba visima vingi, waweze kufufua ile miradi ya siku nyingi ambayo imekufa, ili basi wananchi wetu waweze kupata maji safi na salama na hivyo kuinua uchumi wao. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la hiki kinachoendelea ni jambo geni kwenye mchakato wetu wa demokrasia, katika mchakato wetu wa uchaguzi. Ni jambo ambalo limeleta sitofahamu, tumestushwa, tumepigwa na bumbuazi. Kwa nini hili limetokea? Sasa mimi niseme tu hili ni jambo geni, na Waswahili wa pwani wanasema mgeni kumpokea pengine kujichongea, mgeni kumpokea pengine kujichongea. Sasa hili limekuja, tulikemee, sio jambo zuri, sio jambo zuri, baadaye litakuja litatusumbua sana. Sasa wananchi bado wanaendelea kuhangaika kufuata zile taratibu za kupata hizo haki. Tumejiandikisha majina, baadaye ukaja uchaguzi wa kuteuliwa, hatukuteuliwa, tukaweka yale mapingamizi, bado hatukupata hiyo haki. Sasa hivi hatua inayofuata ni kwenda kukata rufaa, na rufaa inatakiwa ukakate makao makuu ya wilaya. Sasa kwa jiografia ya majimbo yetu, kutoka vijijini kwenda wilayani ni mbali sana, ni mbali sana kiasi kwamba zile siku mbili hazitoshi. Serikali kama ina nia njema ya kuona kwamba basi hii haki inapatikana, mimi ni shauri serikali iongeze siku kwa ajili ya kukata rufaa. Wananchi bado wanaona kwamba wanataka kutafuta hii haki. Kama ambavyo mmeongeza siku za kujiandikisha, basi na ongezeni siku, sisi watu wanataka kwenda kukata rufaa ili basi kuona basi wanapata haki zao, ili basi tuweze kwenda kwenye kuchagua viongozi ambao tuna wananchi wanaotaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, asante.
Asante sana Mheshimiwa. Tunaendelea kwenye orodha yangu. Mheshimiwa Lolesia Bukwimba, Mheshimiwa Amina Mollel na Mheshimiwa Anatropia Theonest ajiandae.